Cultural Day. Karibu katika kipindi cha leo. Kabla sijashughulikia mada ya leo, ningependa kushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, kwani sisi Wakenya tunasherehekea utamaduni. Na utamaduni wetu wa Kenya huendelezwa pia kupitia kwa wimbo wa taifa, kwa sababu wimbo huu ni wa kimapokeo. Uliimbwa tangu uhuru na unazidi kuimbwa kizazi hadi kizazi. Nawahimiza Wakenya wenzangu tuimbe wimbo huu kila wakati, tukijivunia kuwa Wakenya. Tuimbe wimbo huu kwa lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya taifa. Tujivunie utaifa wetu. Wimbo huu ni sehemu ya utamaduni wetu na ni vyema kutunza utamaduni na kuukuza, tusije tukaufisha utamaduni huu wetu. Ningependa pia kutoa wito kwa wazazi wa leo waweze kufunza watoto lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya taifa. Wawafunze watoto lugha ya mama, kwani lugha zote ni sawa. Lugha zote huwa na hadhi sawa. Hakuna lugha iliyo bora kushinda nyingine. Wengi hufanya kwa kutojua, eti wao wanapowapata wanao basi wanaanza kwa kuwafunza Kiingereza. Kiingereza si sehemu ya utamaduni wetu. Unapofunza mtoto Kiingereza basi wafisha utamaduni wetu. Tujivunie hizi lugha ili vizazi vijavyo pia viishi vikijua ya kwamba vina lugha mbali na kile Kiingereza. Ni kinaya kwamba wewe unalipia mtoto karo ajifunze Kiingereza kule shuleni na bado unang'ang'ania kumfunza Kiingereza nyumbani. Pale naomba wazazi wenzangu tuweze kurekebisha. Katika kipindi cha leo nitashughulikia maigizo. Maigizo ni nini? Maigizo ni sanaa ambayo kwayo watu huiga maneno ya watu pamoja na tabia za watu na hata matendo. Nilipoimba wimbo wa taifa, basi nimeweza tu kuiga yale yaliyofanywa na mababu zetu ile miaka ya hapo nyuma. Na katika jamii zetu za Kiafrika pia maigizo yalikuwepo. Na mifano ya vipero ya maigizo ni kama vile ngoma. Katika ngoma watu wangecheza, wangeweza kunengua viungo, ngoma. Na ile ngoma ilichezwa kwa andamana na mapigo ya ala, zile ala za muziki. Vile vile kuna matambiko ambayo ni sadaka na sala ambayo ilifanywa kwa miungu hasa wakati wa shida. Iwapo kungekuwa na tatizo katika jamii basi, ama iwapo wanajamii wangetaka kutoa shukrani, wangeweza kuweza kutoa matambiko katika sehemu fulani, mahali maalum. Yaweza kuwa ni milimani, chini ya mti, ama hata kwenye pango. Hutegemea ni jamii gani. Haya matambiko hubadilika kutoka jamii moja hadi nyingine. Vile vile kuna ile michezo ya jukwani na pia kuna michezo ya watoto, ile chaka mama na chaka baba. Wale watoto wanapocheza basi wao huwa wanaiga tabia za watu, za wanajamii, wao wanaiga maneno yao na hata matendo yao. Vile vile kuna ngomezi na hata pia kuna miviga. Na ningependa kusisitiza miviga sana. Miviga ni zile sherehe za kitamaduni ambazo zilifanywa na jamii yoyote ile.
Na katika miviga kulikuwa na watu maalum walioteuliwa kwa ajili ya kufanya sherehe hizi. Mtu yeyote yule hangeendeleza miviga. Mifano ya sherehe hizi katika jamii zetu za Kiafrika ni kama vile unyago na jando. Vile vile harusi, hata pia mazishi. Katika sherehe hii hakukuwepo tu na kutenda pekee, pia kulikuwepo na kufunza, mafunzo. Wale watu ambao walifika pale wangefunzwa kuhusu maadili mema, maadili katika jamii, yaani mambo mazuri ambayo wangestahili kufanya. Wangefunzwa uaminifu, wangefunzwa umuhimu wa kuwa jasiri, wangefunzwa uzalendo. Na katika sherehe hizi maovu yalikashifiwa, tabia hasi zile zilipigwa vita, kama vile uzembe, kama vile wizi. Hayo ni matendo maovu ambayo yangeweza kukashifiwa. Ningependa kuwahimiza Wakenya wenzangu muweze kuendeleza hizi sherehe. Najua katika sherehe hizi kuna baadhi ya mambo ambayo yalifanywa ambayo yalipitwa na wakati, kama vile ukeketaji wa mtoto wa kike, kama vile tamaduni za kurithi mke, hizo zilipitwa na wakati. Na hata katika jando, wakati wa tohara, ungepata ya kwamba katika jamii zingine wale wavulana wangetemewa mate, wangepigwa, wangeteswa, eti kwa sababu kuna kukuza ujasiri. Hayo ni mambo ambayo hatustahili kuyafanya kwa sababu binadamu ana haki, na tunapofanya hivyo basi tunaendeleza ukatili. Inasema ya kwamba tuendeleze hizi tamaduni, ila tusisitize kwa yale mambo ambayo ni mazuri na yale mabaya basi tuyatupilie mbali. Utapata ya kwamba katika jamii za sasa maadili hayapo, hasa vijana wanatenda jinsi wapendavyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa yule mtu wa kuwafunza maadili. Ndio wanaenda kanisani, ila wengine hata hawaendi, na wanapofunzwa pale hakuna wa kuwafuatilia. Lakini katika zile jamii zetu za Kiafrika utaratibu ungefuatwa na hawa vijana wangefunzwa vizuri sana, ndiposa kulikuwa na heshima. Yeyote angeweza kumkosoa mtoto ambaye amepotoka, lakini sasa hivi ukijaribu kumkosoa mtoto ambaye si wako, basi utasikia mzazi akisema, "Wewe wajua uchungu wa mwana kweli? Mimi ndiye nayejua uchungu wa mwana. Usijaribu tena kumgusa mwanangu." Na tukifanya hivyo basi tunakuza ule tuseme ya kwamba tunakuza ugaidi, tunakuza tabia mbovu. Yule mwana anakuwa akiwa na kiburi, amevimba kichwa, kwa sababu anajua ya kwamba mimi ni mzazi wangu tu ndiye ambaye anastahili kunikosoa. Hata nikifanya jambo baya, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunikosoa. Hivyo basi haya maigizo yalikuza tamaduni zetu, yalifunza maadili na hata yaliweka zile amali za kijamii. Mambo mengi yangetendwa wakati wa sherehe hizi, kama vile kula. Pale ungepata ya kwamba wanajamii wangejua chakula chao cha asili. Katika jamii ya Waluhya kwa mfano, kuku haingekosa katika sherehe kama hizo. Na wale watoto wanaozaliwa basi wanajua ya kwamba tukiwa na sherehe lazima basi tumchinje kuku. Na hizi sherehe ama mambo yaliyotendeka katika sherehe hizi, yale matendo hayakufanana kutoka jamii moja hadi nyingine. Kila jamii ilikuwa na mambo yao na tamaduni zao. Na watu ambao walisimamia tamaduni hizi walikuwa wazee hasa, wazee ambao walipewa kipawa, walipewa ule uwezo, nguvu ya kutekeleza matambiko katika sherehe hizi. Mtu mwingine yote yule hangefanya hivyo. Na wale waliohusika, wale viongozi, basi waliweza kuvaa maleba. Maleba yani nguo mahususi kwa ajili ya sherehe hizi, kama vile hii niliyoweza kuvaa hapa ingevaliwa katika baadhi ya wanajamii.
Hata vile hii pia na hili lingeweza kuweza kuwatofautisha kutoka kwa hadhira ama wanajamii wengine na wale ambao wanatenda. Wito wangu tena tena ni kwamba tuendeleze utamaduni kupitia kwa lugha zetu, kupitia kwa yale mavazi yetu ya Kiafrika, tujivunie kuwa Wakenya, kwa sababu kwa kufanya hivyo basi tutakuwa mabingwa. Asante kwa kunisikiliza na kutakia siku njema. Tutakutana tena katika kipindi kingine. Kwaheri.